Bila chakula mimi nisingekuwa na nguvu za kusimama hapa na kuongea. Lakini wazalishaji wa chakula ni wakulima, wakulima wetu. Kwa hiyo wakulima, nataka niwape saluti yenu. Mnafanya kazi nzuri. Wote hapa tuliopo, bila nyinyi tusingekuwa na nguvu ya kufanya yale tunayoyafanya. Morogoro mnazalisha nusu ya sukari yote ya nchi hii, lakini pia mnazalisha mpunga mwingi sana. Pia mnazalisha mahindi, maharage na kama nilivyosema mazao ya mboga mboga. Juzi nikiwa njiani, sikumbuki wapi, lakini niliwakuta vijana wanapaki mazao ya mboga mboga, kunde zile wanaita ni green peas sijui, wanapaki kwenye magunia. Nikatoka kwenye gari langu kioo nachungulia hivi, nikasema yes, na haya ndio mazao tunayoyapeleka Ulaya kupitia kwenye wale watu wa TAHA, wanakusanya vituo mbalimbali, tunasafirisha. Kwa hiyo Morogoro, wakulima mnafanya kazi nzuri sana. Serikali inatambua mchango wenu na ndio maana tunaendelea kuwaletea pembejeo na kuwaletea miradi ya umwagiliaji ili kuongeza tija. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kukamilisha skimu za umwagiliaji zilizopo ili wakulima walime kwa uhakika na waweze kulima mara mbili kwa mwaka. Lakini kama ambavyo mmesikia, serikali yenu imesikia malalamiko ya wakulima wa mpunga na tayari nimeshaelekeza Waziri wa Kilimo awatake NFRA waje kununua mpunga na kwa bei ile ambayo Waziri wa Kilimo ameitaja, shilingi 900 kwa kilo kutoka 570 inayolipwa sasa na walanguzi. Sisi tunakwenda kwenye 900. Kwa wakulima wote, kaeni tayari, NFRA inakuja kununua mpunga. Aidha, nazitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia wanunuzi wanaodhulumu wakulima kwa kuwalazimisha kujaza gunia zaidi ya uzito unaostahili kwa jina la rumbesa. Tuliapa kupinga dhuluma jamani. Sasa hawa wanaodhulumu tusiwaangalie. Na hii ni kazi kama nilivyosema jana kule Kilombero. Hii ni kazi yetu sote viongozi katika ngazi zote. Wote tushirikiane kuona mkulima anapata jasho lake jamani. Ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya dini zetu pia. Mtu apate ujira kwa jasho analotoa. Wakulima hawa wanatoa jasho kubwa. Anapoingia mtu wa katikati ambaye hakulima, katoa tu lori lake mpaka kijijini, anakwenda kuchukua nguvu ya mkulima akafaidi yeye. Hii sio sawa. Hii sio sawa ndugu zangu. Na niwaombe wakulima, tulieni. Najua wakati mwingine mnapovuna NFRA inakuwa haijawa tayari na pengine mna shida, na shida zenyewe zipi basi? Za kucheza wari tu na kucheza ngoma. Kama shida zenyewe ni hizo, tulieni. NFRA tunaijengea uwezo wa kifedha, wa kiteknolojia, wa watumishi ili iweze kwenda kote Tanzania kununua mazao ya wakulima. Sasa mkikubali kutoa kwa bei ya chini na mnatoa kwa watu wasio rasmi mazao ambayo serikali tumekupeni ruzuku, halafu kwenye serikali hakirudi kitu, hii sio sawa. Serikali inatumia dola kununua mbolea, kununua dawa za kupuliza, kununua mambo yote tunayowapa kwa ruzuku, hata mbegu tunanunua kwa dola, lakini nyie mnakwenda kuwauzia tu watu tena kwa bei rahisi, mradi umalize shida yako ulio nayo wakati ule. Hii sio sawa wakulima. Niombe sana wakulima, subirini, mtapata maelekezo ya serikali. Kwenye